Yetu aitwa James, eh?
Samuel.
Eh?
Samuel.
Samuel.
Ndio.
Samuel tulikuwa naye baharini juzi, namwona auza viatu na nini, akafurahi sana kuniona atoka Arusha, sema fuatilia sana vipindi vangu. Basi nikamkaribisha katika dini. Bahati nzuri hatujaonana tena, lakini kumbe wakati wa khutba alikuwa nyuma kule, kasikia khutba na akaswali nyuma yetu, japo hata hajaipata kalima ya shahada. Kwa hivyo alhamdulillah, ni mgeni wetu, ni ndugu yetu. Samuel, umeamua kusilimu
Ndio. Bado.
bado? Kwa nini umekuja kusali?
Najua Mungu tunayetumikia mmoja ni mmoja kwa Kristo na Waislamu. Kwa hiyo Kristo kwenda msikitini si makosa, na Muislamu kwenda kanisani si makosa, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni mmoja.
Ndio. Ndio, Mungu ni mmoja, kama Arusha ni moja, lakini njia za usafiri ni nyingi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wengine wanaenda na ndege, wengine wanaenda na basi. Kwa hivyo kuna njia nyepesi.
Ndio.
Kila mitume, kila mtu alikuja kwa wakati wake. Wakati wa Musa aliletwa Musa, na wakati alikuja Yesu kwa watu wake, na mtume wa mwisho tunaamini ni Mtume Muhammad. Huyu ndiye alikuwa last prophet katika manabii wa Allah, na yeye alifundisha njia ile ile ya kuabudiwa Mungu mmoja bila kumshirikisha na yeyote.
Ndio. Ndio.
Na Uislamu, tunaposema kuingia kwa Uislamu, tunasema hakuna anastahili kuabudiwa ila Mungu mmoja, na hawa manabii wote ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu, amewaleta kwa ajili ya kazi ya kutufundisha dini.
Mungu mmoja. Mmoja. Ndio.
Kwa sababu hiyo sisi tuamini Yesu ni mtume, kinyume wa Kristo wanaamini Yesu ni mtoto wa Mungu na Mungu hajazaa, kwa sababu mwenye kuzaa ana upungufu. Wewe ukiwa na mtoto unataraji watoto watakusaidia, si ndio?
Ndio.
Mungu ana haja ya kusaidiwa?
Hamna.
Hana.
Ndiye ndio muweza yote.
Uweza wa yote. Asante. Mwenye mtoto anataraji akiugua mtoto atamuuguza. Mungu anaugua?
Au
Hawezi kuugua. Mungu, yani mwenye mtoto anataraji akifa mtoto atarithi mali yake. Mungu atakufa?
hakufi.
Kwa hivyo ukimwambia Mungu ana mtoto umemwangusha, umemwandareti, umempa uduni fulani kwamba Mungu ana upungufu na Mwenyezi Mungu hana upungufu. Sasa Uislamu ndio unalingania dini ya kwamba Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala
Kwa sababu mtu aliyezaliwa hata akiwa rais, lakini akifika kwa mamake au babake anakuwa chini yake.
anakuwa chini yake.
Sasa Yesu amezaliwa hajazaliwa?
Azaliwa.
Kwa hivyo mamake yuko juu na Mungu yuko juu ya kila mtu.
Ndio.
Sasa ndio tofauti ya Uislamu na Ukristo. Unapokuwa Muislamu ni kuamini kwamba Mungu ndiye yeye pekee mmoja anayestahiki kuabudiwa, yeye ndiye mwenye uwezo wote na mambo yote yanapelekwa na yeye peke yake. Sawa? Na swali?
Swali, sikatai Mungu ndio ni mmoja na tunamwabudu huyo mmoja.
Ndiyo.
Sasa bado sina swali na bado ile tu tulipatana nikakwambia huwa nafuatilia vipindi vyako.
Ndiyo.
Tangu nilifuatilia hii ya Tofiki, niko na vipindi vingi vya Tofiki, Dar es Salaam, Arusha.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikafurahia sana. Ndio ile siku nikakwambia nimefurahia vipindi vyako.
Ndiyo.
Ndio ukaniambia ni bora zaidi uje tuwe pamoja.
Ndiyo.
Sasa ndio nimekuja angalau.
Ndiyo.
Sijui nimekuja nyuma ma hatukuwa na vipindi sana.
Ndiyo.
Sasa ndio.
Haina shida hata kama umechelewa.
Ndio.
Muhimu sasa kwako wewe ni kukubali kuwa Mungu. Uislamu hauna mambo mengi, sio kama vile Ukristo utangaze dhambi zako ni wewe na Mungu unaposilimu leo basi unakuwa msafi kama karatasi nyeupe, hauna dhambi.
Ndio.
Madhambi yataanza ukitenda baadaye, lakini kwa sasa unakuwa ni mtu uko safi.
Kinachohitajika ni wewe ni ukubali tu kwamba nakubali kuwa Mungu ni mmoja na Muhammad, Musa na Yesu na wote manabii wa nani? Wa Allah, wa Mwenyezi Mungu. Huo ndio Uislamu. Sasa uko tayari kusema haya maneno?
Niko tayari.
Uko tayari? Bismillah. Sasa sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa Musa wa Isa Abdullahi wa Rasul.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah wa Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Maana yake nashuhudia kwa moyo na kusema kwa ulimi kwamba Allah ni mmoja wa pekee, Mungu ni mmoja wa pekee, na Muhammad, Musa, Jesus wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kuanzia sasa ushakuwa swala zako zinakubalika, ibada zako zinakubalika. Sisi tunaswali mara 5 kwa siku. Kila unaposikia kipindi popote ulipo unasikia ile adhana, si ndio? Sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ile huwa ndio time ya swala. Tungesaidia tu imamu yuko wapi?
Imam Sheikh Hassan.
Hassan. Sisi tuomba umsaidie Samuel ndugu yetu. Jina utapenda jina gani?
Jina kuna gani?
Majina mengi, kile unapenda wewe.
Samuel Salim.
Hassan. Hassan.
Hassan ni jina nani?
Hassan watatu.
Sote hapa ni Hassan, Hassan.
Hassan. Yule ni Samuel. Salim Samuel.
Mwache ache mwenyewe.
Samir.
Suleiman, kuna Isa, Isa ni Yesu. Kuna Musa, Moses, kuna Muhammad.
Muhammad.
Muhammad, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Na jina kajichagua kiongozi wa dini hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri Hasan kajisaidia kuoga, basi alafu ataendelea na shughuli zake. Sawa.
Ndio.
Hapa kama una time utakuja jioni magharibi pale, nafikiri wewe umemaliza kazi, waweza kuja wakakufundisha namna ya kusali na ibada tofauti kusali.
Ndio.
Sawa, karibu sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Shukran. Huyu ndio imamu hapa msikitini.
Sheikh Muhammad. Ukija hapo.
Sawa sawa.
Utaongea mengi
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Aro.